Yo, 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 people, welcome to our show. Show ambayo nakwambia tunaipika jinsi ilivyo, tunapiga pasi jinsi ilivyo. Na leo niko na one and the only Mr. MP ambaye tunamtarajia 2022 ndani ya Machakos Town, Mheshimiwa Job Nyumu. Karibu kwenye show baba.
Asante, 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 asante.
Uko salama?
Niko salama.
Tumekusubiri sana na tumechoka.
Thank you very much. I'm sorry for coming late.
Yes.
There was a reason that I came late.
Okay.
Yeah.
Mafans wako wanaangalia na ungewaapologizia kwanza umekuja late.
Pole sana kwa kuanza show late.
Yes.
Na wasanii walikuwa wameningoja for some time.
Yeah.
Nilienda kanisani pale Faith Evangelistic Church na tukakaa na pastor na wazee wa kanisa, and there were some things that they wanted me to explain to them.
Yes. Yes. Yeah.
That's why I could not come to the show early as we had agreed.
Thank you kabisa. Huyu ndio mheshimiwa pekee yake ambaye akichelewa mahali anakubali makosa yake na kukubali kukosolewa. Yaani Kiswahili nasema yani kurekebishwa. Kama kawaida watu wangu ambao mnacheki show mnapendanga tukipiga pasi jinsi ilivyo. Mheshimiwa Job Nyumu ni nani?
Yes. Job Nyumu Solomon aka Job na Kazi.
Yes. Yes.
Ni mzaliwa hapa Machakos Town in a village called Manza Village.
Ndio hiyo. Yes.
Na Manza Village karibu sana Machakos Town in Mumbuni Ward.
Yes. Yes.
That is where I was born.
Yeah.
I went to school to Mumbuni Primary School.
Yes.
Nikapita vizuri, nikaenda Mumbuni High School, nikapita vizuri.
Yes. Yes.
Wazazi wakasema kijana anaweza soma zaidi.
Yes.
Nikaenda Daystar University, nikasoma, nikamaliza BCom Accounting.
Hey. Yes.
Wazazi wakasema kijana pia amepita, anaweza soma zaidi.
Yes. Yes.
Nikaenda Strathmore University, nikafanya CPAK.
Yes.
Niendelee ama nisimamishe hapo?
Endelea baba, endelea.
So kutoka hapo nikaenda Dubai.
Eh?
Nikaenda Dubai.
Dubai.
Nikasoma tena.
Yes.
Nikasoma Masters Strategic Management.
Yes.
Lakini hiyo nimeongea juu ya masomo.
Yes.
Experience, I have 13 years corporate experience working in some of the best multinational companies.
Yes. Yeah. Yeah.
In these companies, I was doing finance until I became a consultant in finance and a business person here in Machakos Town and in Nairobi.
Yeah. Yes.
I do business and consultancy job. I'm able to get jobs from abroad. I do when I'm in Kenya. And this is because of growing and getting very good experience in the corporate world, especially in the field of finance. Yes.
Hey. Watu ambao walienda shule ambao wanatambua kizungu, umesikia vile mheshimiwa amesoma, na sisi tunasemanga hatuwezi patia mheshimiwa kiti kama hujasoma, manake ukienda kwa bunge watazungumza kizungu na hapo ndio utajipata kama MC Ndama ukiambiwa sema pure water, nilijipata siku moja nimesema pure water. Kwa hivyo kizungu ni muhimu sana. Mheshimiwa, nashukuru sana vile umekuja show na nimependa sana na nimefurahia jinsi ulisema kwamba umejipanga kabisa 2022 lazima uingie katika kiti cha MP Machakos Town.
Thank you. Asante. Yes.
Swali yangu rahisi kabisa.
Asante. Leta swali.
Ikuje.
Yes.
Kwa nini unahitaji kiti ya MP Machakos Town?
The reason I want this, ndaongea kwa Kiswahili na Kizungu.
Yeah, any you can do it, you can do it. Yes, feel free.
Ndachanganya lugha zote ndio tuweze kujibu watu wote.
Yeah. Yes, we are free.
Yeah, so the reason why I want to vie for this position, it is because I have the expertise knowledge, I have the experience, and I want to fix so many things in Machakos Town constituency.
Yes. Yes. Yes.
And I also want to fix things in the parliament, because that's why we can change laws and bring better bills that can impact lives of people.
Yeah. Yes. Yes.
And this country needs change because we are in a very bad state.
Yeah. Yeah.
The economy is very bad because of COVID and because of stealing.
Yeah.
There's a lot of corruption in Kenya.
There's stealing and corruption.
You don't see news. There's a lot of corruption.
Huh?
People are stealing billions of money. KEMSA. For example, let me explain.
Yes.
Mwalimu anasomesha miaka 30. Tuseme akilipwa kitu kama 30,000.
Yes.
Unaweza pata huyo mwalimu in his lifetime he will never get 10 million.
Yes.
Na jamaa anatengeneza 1 billion in one day. That is the Kenya we are living in.
Pasi, pasi, pasi. Endelea.
One day, jamaa wa KEMSA anaunda billion.
Yes. Hey!
Mwalimu anaamka asubuhi, anaoga, anaenda shule, anakuja anapikia watoto, na for 30 years maybe you make 10 million. Hard hand money. But in Kenya, people are stealing billions of money every day. The president said we lose 2 billion every day. We need people that can bring laws to stop corruption. That's number one. Coming back to Machakos Town, there's a lot of unemployment.
Yes.
We are living in a digital economy that we can bring out of change in the industry.
Yes.
But the problem, we don't have young people on board.
Leadership needs a teamwork.
Yeah.
For us to be able to change Machakos town, we need to work together.
Yeah. Yeah.
For example, you're an artist.
Yes.
We come up together with ideas that can push us.
Yes.
We push our music global. Because now we have some people that are doing shows that are going global.
Yeah.
Why should we settle in Kenya?
Mm.
We can do excellent music, improve the quality, improve the branding.
Yeah. Yeah.
Actually, I was an artist, if you didn't know.
Yes. Yeah.
And I used to do music.
Mm-hmm.
And I did my album in the year 2002.
Yes.
And I launched my album in Nairobi Cinema.
Mm.
It was a big thing.
Nairobi Cinema.
Yes.
Yes.
We were going to schools, preaching the gospel and doing shows, counseling, training, mentoring.
Yeah.
That is what I used to do.
Mm. Yes.
And I saw the industry as a lot of opportunity.
Mm.
But the challenge is to raise capital.
Yes.
That is one of the challenges that we will have as young people. Because young people have the ideas, but they don't know how to raise capital.
Mm. Yes.
And that's why I come in. I'm a person who can mentor young people to be able to raise capital for their businesses and coach them.
Yes.
It is very easy to be a superstar.
Yes.
Super easy. You can put a video in YouTube, it goes viral.
Yeah.
But how to convert that to be business is another story.
Yeah.
We have so many talents. People sing, people do sports, very talented footballers, but they are not able to transform their talent to business.
Mm.
That is now where we need mentorship classes for artists and people with different talents.
Mm. Yes.
And there's a generation that has not been participating in the economy of Kenya, especially the young people.
Mm. Yes.
I don't know the reason why they're not participating, but I think the government has not played its role to empower the young people.
Yeah. Yeah. 100.
I don't see much happening for the young people, especially in Machakos town.
100.
I've seen other politicians give women tanks for water, empowering them to do business.
Yeah. Yeah. Mm.
I've seen some of them getting seedlings to plant.
Yes.
These are women.
Mm.
But I don't see much happening for the young people. And that's why we need to change the narrative. And as young people, stand up for something.
Yes.
But there is also a challenge.
Mm.
Because the young people, they don't participate in politics.
Mm.
In the last election for senator, I was watching so many polling stations, and I didn't see young people.
Yes. Yeah.
So why would they be involved?
So, Mr. MP, are you trying to say that most of the youth, they don't vote?
Yes. They don't vote.
They don't vote.
Yes, they don't vote. How can they be in the table of negotiation if they don't participate in the voting process and in the campaigns?
Hmm?
They have to participate.
Moto. Watu wangu ambao mnacheki show, naona vile mheshimiwa anazungumza anasema kwamba youth they don't vote. My question is, ni ukweli ama ni uongo? Comment hapo. Mheshimiwa, show ni moto, tunaipiga pasi.
Yes. Asante.
Kuna jamaa wangu anauliza swali rahisi kabisa.
Yes.
Anauliza kwa lugha ya Kiswahili na pia Kizungu na ichama jinsi ilivyo.
Yes.
MC Ndama, show ni moto. Tunakupenda kupiga viongozi pasi vile inafaa. Swali yangu ni, what have you done for the community to show that you are capable of getting this seat of MP?
First of all, as a young person, I've created employment for many young people.
Yes. Mm. Yes. Mm.
And I've been linking so many young people with opportunities.
Yes.
That is one thing positive that I've done for the young people.
Yeah.
Number two, I've been mentoring so many people.
Yes.
I've been talking to young people, trying to help them in their skills, in their career, so that they will be able to achieve their goal.
Yes. Yeah. Mm.
For example, I've had a tournament for 3 years, which helped so many young people rise in football.
Yes. Yes. Yeah.
I played a tournament for 3 years and so many teams in Machakos participated. That was a way of empowering the young people.
I mean it.
Yes.
Who sponsored the tournament?
I sponsored the tournament.
You.
Yes.
With your money.
Yes.
Your own money.
My own money.
Endelea.
And not only that, I've also been working with women.
Yes. Yes.
I've met so many groups of women, and there's a group now I'm working with, is a group of women in Mutituni, and they are making soaps.
Yeah. Yes. Yeah.
And they are making soaps and putting small bottles like this.
Yeah.
But the soaps are not branded.
Yeah.
Now I've started teaching them skills, business skills, so that they will be able to brand the soaps and we put in the shelves in supermarkets.
Yeah. Mm.
There's something that is happening in Machakos.
Yes.
People are working hard, but they are not working smart.
Mm. Yeah. Come again, come again. People are working very hard, but they're not working very smart.
People, but they're not working smart.
So what do you mean?
Yes.
What do you mean? Maybe somebody.
We need to teach our women business skills.
Yeah.
Because you can work so hard, even the woman who is cutting firewood in the village, she's working hard, but she can't achieve a lot.
Yes.
You see, these women are making very good soap.
Mm.
Is very high quality.
Because I came with some guys who did the testings, and we found this is a very good soap, but it's not in our supermarkets. Why? Because they're just selling in the villages. How can they grow a brand by selling to their neighbors and their relatives? We need to have soaps that are produced in Machakos in our supermarkets. Go to Peter Mulei now, which is one of our biggest supermarkets.
Peter Mulei's.
Peter Mulei's.
In Machakos Town.
In Machakos Town.
Yes.
Go to Naivas.
Yes.
We don't have products for Machakos.
Yeah.
It is not the supermarket that is making the mistake.
Yeah.
It is us, the people. We don't have the quality that is branded, that looks, that is excellent product.
Yeah.
The packaging. Packaging is very important.
Yes.
How you package your product.
Yes. Yeah.
If we package our products very well, I know some few people actually who bring their products to Naivas, but very few.
Yes.
If you go the yogurt in Naivas, it is from Thika.
Yes.
It is from Thika. You want us to go there?
Why not in why not in Machakos County?
That's why I'm coming in.
Yes, yeah.
We need to train these women and people who are doing farming that they can increase their products, add value. They can add value to their product. We can make our tomato paste. We can make our yogurt and sell in our. We can make, like now I'm helping these women to have the final brand of the soap.
Yes.
And very soon we'll have it in our supermarkets.
Kiongozi, shikilia hapo.
Asante.
Kunywa maji. Ni moto. Hii show ni moto.
Moto kama pasi.
Kunywa maji.
Asante.
Ni pasi.
Asante.
Kunywa maji mheshimiwa. Najua mnaona show ni moto sana na mheshimiwa anaipiga jinsi ilivyo. Anaipiga pasi akiwa amenyosha nyoshu nyoshu. Kiswahili sanifu. Nyosha. Mheshimiwa, swali yangu rahisi kabisa.
Yes. Yes.
Umesema unapenda kuona maendeleo.
Yes.
Na umesema tayari unapenda kuona mtu ambaye ana work smart.
Yes.
Si work hard sana, smart.
Smart.
Si kweli?
Yes.
Now, tumezungumzia mambo na biashara. Hapo umeiguza sana.
Yes.
So I want to thank God because at least leo mheshimiwa umeenda area ya business kidogo.
Yes.
Now let's come back now to the music industry in Kenya.
Yes. Yes.
And my first question is very simple.
Yes.
You have this artist from Tanzania, Harmonize, Diamond, Juma Jux.
Yes. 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 Yes.
Let me just talk about all the artists from Tanzania.
Yes.
Somebody just go to the studio, record a song.
Yes.
Sasawa, do a quality video. Within 24 hours, huyu jamaa anapiga 1 million views.
That is quite something.
Same artist in Kenya will go for the studio recording, eh?
Yes. Yes. Yes.
Achukue 24 hours.
Yes.
The same quality video.
Yes.
But akipush kwenye YouTube, it can even take 10 years with no hundred and thousand views.
Yes. Yes.
What's wrong, bro? What's happening, bro?
There are several things. That's why most of the artists in Kenya, they don't make it.
Yeah.
Okay, we have some that are doing a big job.
And before you go there, do you believe that the government is supporting talent in Kenya?
Yes. No, I don't think so.
You don't think so?
I don't think so.
And how do you expect the artists to get all these views from? If the government is not supporting the artist, what do you expect?
I was Yeah, it's not a good thing actually, because I think as the government should support talents, and this is an industry that can make so many young people get jobs.
Yes. Yes. Yes.
If for example you become a superstar, you will need a PA, you will need a DJ, you will need your makeup artist, you will need a manager.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
You'll be super busy, and you create a lot of jobs just around you.
Yes.
You can create even 20 jobs just around you. You can even have your own production company to produce your own music and then mentor other people.
Yes. Yes.
That is what we call growth.
Yeah.
But the government doesn't support the youth so much in music, because I did music when I was young.
Yes.
I'm not very young now. I'm a youth, but not as young full as you are.
So are you trying to say that before then
Yeah, before then. Ile siku nilikuwa nataka kuroga sasa ni Msanii wa gospel.
kidogo kidogo ulikuwa msanii kidogo? Ulikuwa gospel?
Nilikuwa gospel.
Hebu chana chana kiasi, chana kidogo. Wacha tu achane kiasi juu ni msanii wa kitambo. Na amekuja kutisha MP. Yaani in short, siku hizi umejua secret fulani, wasanii wakishapiga usanii kwa ngumu kiasi, ndio unapata jamaa ataka MP, MCA, but acha tusikie kama mheshimiwa anapiga mistari kama mbili. Wase.
Mbona wakataa na bado unakaa mbinguni ni kufaa, lakini tutapaa. Wachana na umang'aa, chang'aa na balaa. Hao sio?
Chang'aa.
Yep. Chang'aa na balaa.
Chang'aa.
Yes, wachana na chang'aa.
Nani hawachi chang'aa? Ukienda pale K South, ukienda K South, unajua K South?
Unajua siku hizi chang'aa inawekwa kwa chupa na inabrandiwa.
Wa.
Inaitwa Chrome.
Chrome.
Yes.
Lakini si tunaitaka kamunyweso.
Na chrome inaharibu vijana sana. Au kamunyweso.
Inawakoroga.
Inawakoroga.
Chrome inawakoroga.
Inawakoroga. Na ndio maana lazima tutafutie mavijana makazi. Waanze kuwa busy. We need to support these industries for them to be busy. Kwa sababu unapata, wacha nimalizie kwanza. Wacha nimalizie kwanza. Wacha nimalizie kwanza. Hapa Machakos nimekuwa nikienda kuongea kwa mitaa.
Yes.
Hata naingia hizi small bars and wines and spirit.
Yes.
Unajua sasa serikali imefungua. Sasa vijana watarudi huko. Juzi before wafunge, kuna ka base nilienda.
Yes.
Na nikapata vijana saa 2 Wamekaa.
Wamekaa nini si?
Sio chrome. Wakichanganya na soda na maji. Unadhani ule jamaa wako lab?
Soda moja ndogo watu 50.
Unadhani ni chemicals za lab? Na wanachapa. Alafu ukitembea Kenya, kuna place zingine nimetembea Kenya asubuhi, because I also like visiting places in Kenya.
Yes.
Some parts of Meru, I met young people around 6 o'clock in the morning carry jerrycans of milk.
Yeah. Yes.
Unaelewa?
Yes.
They are doing farming and they are doing very good in farming.
Very busy.
They are very busy.
Men.
And there's a lot of jobs for them. And that's why Machakos will be sleeping. And it's time we wake up.
Yes.
It's time we wake up.
Now, Mr. MP.
Yes.
Now, swali rahisi kabisa. My friend here, all the way from Pro. I got a friend anaitwa Steve from Pro. Hapa town, jamaa anafanya kazi safi kabisa mambo ya designing. Na pia nitakuelezea more about kitu anafanya.
Okay.
Anauliza, hey, hey. Hey, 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 hii ni moto. As incoming MP 2022 Machakos Town, what is the timing that Machakos County government has not done that people can see?
When the government of Machakos Town was elected, that is when devolution started.
Yeah. Yeah.
There was a research that was done, and most of the people wanted water.
Yeah. Yes.
Because in this region, there are so many farmers who grow cash crops, farmers who grow vegetables, and farmers who keep animals like chicken, cow, and these people needed water.
Yeah. Yeah.
And we have not achieved to solve the problem of water.
Yeah.
We still have a problem of the water in the region.
Yeah.
And as you know, the issues of water and agriculture, they were devolved.
Yes.
So this is an area the government of Machakos, I don't feel they've done enough.
Yeah.
And inshallah, the next government of Machakos should do enough for the farmers.
Okay.
The other thing I don't think they have tapped is the entertainment industry.
Yeah.
This is a huge, huge, huge industry. Do you know in Hollywood, this industry runs billions of money.
Yes. Yes.
When was the last time we had a big show in Machakos and young people paid for the artists to get a salary or wages? I don't remember.
Me too. I don't.
I don't remember.
Me too. I don't.
I don't remember.
I don't.
So these are some of the things that as artists of Machakos should be supported so that they will be able to earn something from their talent. And they should be also be given mentorship because it's very easy to sing.
Yes. Yeah.
Singing is not a big deal.
Yeah.
Going to studio to produce a song, super easy.
Yeah.
But how to manage the music to be a big business, that's where the challenge comes in.
Yes. Yes.
And that's where I come in as a member of parliament and push the agenda for the young people.
Yeah. Thank you.
Because I have their needs in my head.
Yes.
If I ask, let me ask you a question.
Yeah.
If I'm a member of parliament and the young people organize a show and they invite me and I help in funding the show also, and I come there as a member of parliament, how many young people will we reach to?
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Very, very big number.
Big number.
Big number.
And we can also charge, and the artists will get some money.
Yeah. So let me ask you a very simple question, Mr. MP.
Yes.
Mi nakuita Mr. MP kwa sababu niko sure kabisa utapata hii kitu. Kwa sababu now that umeingia area ya wasanii, mi naambianga viongozi wengi sana, ukikataa kuonesha wasanii, na msanii si mtu anaimba peke yake, msanii kuna aina wingi, si ndio?
Asante. Asante. Yes. Yes. Yes.
Tuko wengi pale, talanta.
Talanta, talanta, talanta.
Ukikataa kusupport hawa watu, trust me, they will not vote for you. And that's the reason why most of the leaders wanasema kwamba youth don't vote.
Yes.
Why? Why should I go and vote for someone mwenye niko sure hata akiingia pale atasaidia?
Yes.
But sasa nataka kuambia youth ni kitu gani? This time tulisema tutaangalia ni leader yupi wa Machakos anaangalia wasanii kama mwanabiashara fulani, kwa sababu usanii unalipa.
Yes.
Saa hii niko sure kuna viongozi wengi Kenya hawezi fikia hata quarter ya Diamond.
Of course, of course, of course.
Pesa yake. Na ni talent, si shule, ni talent.
Yes, yes.
Niko sure kuna wengi kabisa. Hata wengine wako hiyo kiti hapo hawajasoma.
Kweli, kweli kabisa.
Na hata hawajui kitu, but your connection wako pale. Mr.
Yes.
MP, my question is very simple. Kumewaka moto, nimekasirika sasa Mr. MP. Swali yangu rahisi kabisa. Nimekasirika na tunapiga pasi jinsi ilivyo.
Yes.
Leo Mr. MP umeingia.
Yes.
Nimesikia Machakos mko na Nollywood. Ni Nollywood, Machawood. Machawood, yes.
Machawood. Yes.
Niambie vitu tano unaweza fanya. Ama tano ni mingi. Three things you can do in Machakos County to change music industry in Machakos. Upate msanii anaweza grow, msanii anaweza fanya muziki wake, akajijenga, akalisha familia yake na akasonga. Na ukimaliza hiyo, unijibu vile unaweza saidia wasanii kama wa Kenya. Now from Machakos County tuingie sasa Nairobi, capital city of Kenya.
That is a very good question.
Twende baba.
Number one is what I said before, mentorship.
Yes. Yes.
And this is an area that I've already started.
Yes.
I'm talking to so many artists, including you.
Yeah. Yes.
I've been working with you.
So much.
And I'm working with other artists that I want to mentor them.
Yes. Yeah.
It has to start from somewhere. You see, we cannot build a city in one day. If we want to do something, first of all, we make a blueprint.
Yeah.
We make a plan. That's why before we build a house, we get a architecture to do a drawing.
Yeah.
How will the house look like? So what I'm doing now is I'm making a blueprint. We cannot change Machakos in a day.
Yeah.
We need time.
Yeah.
We need to start mentoring some few artists here, here and there, and raise many leaders who can now raise other artists.
Yes.
And one thing is mentorship to bring leadership in the artists.
Yeah.
Because I've seen in Machakos, there's no leadership.
Yes.
Most of the artists, they do songs, but they are not leaders.
Yeah.
And they don't have leaders. They cannot push their songs.
Yeah.
They don't have connections. They don't have the network. So these are things that I can come in and network them.
Yeah.
If I become a member of parliament, I can network, I can use the influence to network with so many senior people in Kenya and push the agenda of the young people.
Yeah. Yeah.
Because I have experience of corporate, I have a corporate experience. With knowledge of how the corporate works, I know I can influence so many things. And we can bring big shows. That's number two. The only way we can push the agenda for young people is having big shows.
Yes. Yeah.
And these are well-organized shows that we can influence donors from Kenya, from banks, from corporates.
Yeah. Yeah.
And if I'm elected a member of parliament, it's very easy for me to sit on the same table with the CEO of Safaricom.
Yeah.
Because if I'm a member of parliament and I'm vocal in the parliament, everyone will know me. If I call the CEO of Safaricom and ask for an appointment, he will agree. And I can push agenda for the young people in Machakos. We have CDF. We have some money that we can allocate for talents.
Yeah.
But I've never seen any money that has ever been allocated for the young people.
Nilisikia viongozi wamesema pesa inaingia Machakos but vijana hawataki kuendea pesa. Na vijana wakaniuliza, Ndama.
Yes.
Jana nilikuwa Kadhemboni, sehemu za Machakos.
Okay. Okay.
Nilielekea sehemu za Machakos, nilikuwa na show Machakos. Nikaitwa huko. Sasa nilikuwa natembelea huko because my father anaishi Machakos.
Okay. Okay.
Sasa nikatembelea vijana. Sasa, wewe Ndama, siku hizi wewe unaonekana Nairobi unapiga show kubwa kubwa, unatembea umetuacha hapa. Nikaambiwa vijana, nilianzia mahali na bado sijafika.
No. Exactly.
Mdogo mdogo.
Exactly.
Nikamwambia, na je, hii pesa ya mayouth mnaendeanga? Wakaniambia, pesa gani? Tunaendeanga pesa hapo, tunaambua sisi hakuna pesa na wanatudanganya tulipeana pesa. Na vijana akasema, Ndama tafadhali ukipata na Mr. MP kesho, ambia MP tumekasirika. Mavijana ambia wamekasirika. Kwa nini? Wanachukuliwa kama ushaonanga, mheshimiwa karibu, karibu and others.
Yes.
Unaelewa lugha yangu?
Naelewa.
Yaani vijana wanachukuliwa kama watu others, watu hawana kitu kusema. Na vijana wakaniambia pia wangeomba Mr. MP tafadhali utembee, unaitisha kiti cha MP Machakos Town, utembee Kadhemboni, K South, Kadhemboni ni K South, Mumbuni, Mwaya ni Kayole, tembea huko pia wasanii upate kuongea na wao. Na wamesema wao hawakunywi chang'aa juu ya kutaka, ama makombe ama keki juu ya kutaka.
Okay.
Kama una kazi, si ufanye kazi yenye iko.
Ni kweli.
Hauna kazi, kazi yenye iko ni ya kunywa. Kunywa. Na ndio umesema unajaribu kutafuta vile vijana wanaweza kupata kazi wafanye.
Yes.
Mr. MP. Now, swali lingine ya pili, rahisi kabisa.
Yes.
Hii ni moto. Moto sana.
Okay. Twende kazi.
Moto sana.
Twende kazi.
Nyinyi waheshimiwa mkujia kura mahali tuko, mnakuwa wazuri sana. Vizuri sana. Like right now, mheshimiwa nimekaa nawe hapa. Tuko AWAP Show.
Yes.
Yes.
Utakuwa you are very humble by the way. You are very humble time kama sasa ya kura, jua tutakupatia.
Yes. Yes. Yes.
The moment tumekupatia kura auishi Machakos tena, hatukuonangi.
Yes. Yes.
Tukitaka kuona mheshimiwa, talk to my PA.
Yes.
PA wako pia atuambia talk to my P, sijui pia ndisi pia P P P P P P P P mingi hapa tuelewangi. Mheshimiwa,
Yes. Yes, Dama.
kabla haujaingia kwa kiti, sitaki uniambie what you'll do.
Yes. Yes.
So far what have you done? Umenijibu.
Yes.
Wamesikia.
Wamesikia.
But swali langu rahisi kabisa. Ukipewa opportunity, wacha MP, opportunity to become governor of any county, how can you improve the county?
Yes. Yes. Yes.
Kwa area ya business kidogo, ulikuwa umezungumzia pale nyuma, si ndio?
Yes.
Turudi kidogo business. Ndio kuna kazi na watu ni wengi zaidi ya kazi. Na ukasema unaweza create opportunity za kazi fulani watu waingie pale. Umekuwa governor wa Machakos Town.
Yes.
Unajua vile Machakos iko. Na ndio maana umesema ulitembea kila mahali ukapata vijana wanakunywa nini?
Yes. Chrome.
Chrome.
Yes.
Ulifurahia?
Sikufurahia.
Na wewe ni governor wetu, ulifurahia? Huwezi furahia.
Sikufurahia. Yes.
Sasa ukisema vijana wapige kura, na insist hapo kwa kura sana, kwa sababu najua wanaangalia.
Yes. Yes. Yes.
Na nataka 2022 tupige kura.
Ni kweli.
Na vijana si tumesema, na narudia kama MC Ndama Kenya. Na hii interview inafikia kila mtu. Na ifikia hadi Mr. President. Mr. President, wacha nikwambie kitu moja. We love you so much. Uhuru Kenyatta pamoja na baba Raila Odinga. Ukiwa hapo na anaitwa nani yule jamaa?
Deputy William Samoei Ruto.
Deputy President Ruto, napenda William sana.
Yes.
Sitakudanganya. Mimi napenda Ruto sana. Do you know why?
Yes.
Hakuna siku ile Ruto vijana wanaweza muona wakarudi hivyo. Ni the same na wewe. Wewe, one thing I like about Mr. MP ni moja. Unaona vile ninachoka choka hapa. Sitaachwa hivyo. Tutaenda pasi pasi. Mheshimiwa, tulikuwa juzi na shida ya chakula ya wasanii.
Yes.
You called me.
Yes.
Ndama, where are you? Come to Ikuni Hotel in Machakos. I came. Ulinipatia unga, ukasema wasanii wa kule. Ikanifanya nikajua kwamba tukikupatia MP, the same same unga unatupatia utatupatia. Lakini swali yangu sijasahau huko nyuma.
Okay.
Kwa nini huwa mnahama? Mnahama kwa nini?
Ah, hiyo
Nani alisema huwezi ishi Machakos hapa na uende kwa bunge?
Hiyo ni swali mzuri sana.
Mheshimiwa.
Mimi naishi kwangu Machakos, mahali nilitoka, ni mahali nimezaliwa.
Yes. Yeah.
Machakos Town, Mumbuni, Manza Village.
Yeah.
Hapo ndio nakaa.
Yes.
Kwa sababu nikiwa hapa Machakos nitaweza kuelewa mashida za wakazi wa Machakos. Lakini maanishi siwezi enda mahali pengine kuvisit ama kufanya kitu.
Yes.
Lakini nikiwa Machakos, I'll be very very connected to the people.
Yes. Yes.
I'll understand them. Kwa sababu uongozi ni teamwork.
Yes.
I have to listen to the young people, I have to listen to women, the elderly, and we have to work together as a team.
Yes. Yes. Yeah.
So being around your people, you're able to serve them very well. Kuna swali uliuliza, ukasema sisi tunakuanga wazuri wakati wa kuitisha kura.
Yes. Wakilisha kura, mkishapata hatuwaoni.
Sasa I'll tell you several reasons why so many, so many politicians, because I meet them.
Yeah. Leaders, yeah, they do that.
So many people demand a lot of things from politicians.
Yeah.
And the current generation of politicians, they give people money during campaigns.
Yeah. Yeah.
So if they come, they dish money to the young people, wao wanasemanga walinunua kura. So hawana shughuli.
Mheshimiwa, kidogo kidogo nataka uangalie ile kamera urudie point.
Yes. Yes. Watu wengi wanaulizanga mbona waheshimiwa hupotea. Lakini mara mingi waheshimiwa hupotea kwa sababu wanasemanga wakati walipatiana pesa walinunua kura yako. So wewe ukipatiwa pesa na kura yako inunuliwe, wewe ndio unaharibu Kenya. Unafaa kusikiza ideologies. Politics should be competition of ideologies. It should never be about money. Who gives you what? The moment I give you 200 and you vote for me, you have lost it.
Yes. Yeah.
Because you have elect, I've already paid you. Hakuna deni. Sasa unaniita tufanye nini?
Na 200 hata huwezi nunua mayai stew, sorry, fry.
Exactly. Exactly. So the moment unapatiwa pesa na unavotiwa mtu, hakuna deni. Hata akienda kuishi America mlimalizana.
Oh, mlimalizana.
Mlimalizana.
Ulikuwa 200 ukanunua mayai, ukaenda ukapika na ukaongeza supu.
Exactly.
Utumie akili.
Exactly.
Na pesa imeisha hivyo.
Pesa imeisha hivyo. Lakini let us sit down, challenge each other. All the people that will be vying for member of Machakos Town, I want you to organize a show.
Yes. Yes.
Once everyone declares, call us here in your studio. Let us explain what we'll do to the people of Machakos.
Yes.
And people should listen to our ideologies. It should be competition of ideologies.
Yes. Yeah. Kizungu ni ngumu lakini mali kungumu utasema yes.
And then it is very important to understand whether the person you are electing has experience to lead.
True.
What kind of skills does they have? Do they have communication skills? Do they have business skills? Or if they don't have business skills, which business will they help people to do?
Yo people, of course your boy Ipantama Kenya Machakos finest MC. Tulikuwa tumeenda break na tumerudi. Na niliwafahamisha ndani ya nyumba, yani niko na wasanii, na ndio maana nakwambia sasa hivi niko na msanii wa gospel, msanii mkali sana ambaye unamfahamu kama vile Frizo Music, msanii wa gospel kutoka sehemu za Nairobi, Machakos, Kitui.
Frizo Music. Kabisa. Ah, nyumbani ni hapa hapa Machakos.
Wewe ni wa Machakos. Unafeel aje kwa ndani ya AWAP Show na pia kujipata na incoming MP Machakos Town?
Na feel fiti sana juu ndio the first time nakaa na incoming MP na sijawahi ona mwingine nimekaa naye chini.
Yes. Yeah. Ngoja kidogo. Unamaanisha we kama msanii mkubwa wa Machakos hujaika na mheshimiwa yote?
Sijawahi kaa na mwingine.
Chief, MCA,
Hakuna. Hakuna.
governor, senator?
Hakuna. Hakuna.
Mheshimiwa, asante sana. Ndio maana yake nilikwambia nakupongeza kwa sababu vile nilikuita au kuniambia you are busy ama I talk to your PA. Umeweza kufika na hiyo tayari umetuonyesha mfano mwema kwamba hata tukikupatia hiyo kiti cha MP utakuwa unatuona. Tafadhali mheshimiwa, usiepe. Usituepe.
Sitaenda. Niko na nyinyi hapa.
Usituepe. Ama kama unaepa, epa kama tumeshiba. Si namna hiyo. Unajua mzazi, watu wangu ambao mnatazama hii show ya hawa. Mzazi hata akitoka nyumbani aende maana anaenda na watoto wameshiba. Watoto wanaanga shida, lakini ukienda uache njaa kunaona shida. Yes, Mr. Frizo msanii.
Yes.
Unafurahia kabisa.
Nafurahia.
Najua leo umekaa hapo kuna swali kidogo ungependa kuuliza mheshimiwa hapa.
Swali iko, swali ziko, eh.
Swali iko, ungependa kumuuliza?
Ningependa kumuuliza.
Feel free kuuliza mheshimiwa.
Ah, sawa.
Yes.
Safi. Mimi kama Frizo na wale marafiki zangu wengine wenye tunafanya art ya music, art yoyote ile, tumekuwa na shida kubwa sana hapa nyumbani.
Okay.
Actually the biggest problem tuko nayo hapa nyumbani ni moja.
Okay.
On and on, shows have been coming to Machakos.
Shows.
Groove Awards, nini, yani Blaze, yani Art Fest, yani Film Fest, all of those awards zinafanyika pale People's Park.
All right.
But the only thing those people do to us is only one.
What is it?
Wanatuambiaga after show, we have been giving you platform.
Okay.
Right now as we talk, we did a show 2 years down the line, 2 years down the line, called Art Fest, if I'm not wrong, kama sijakosea.
All right. All right.
Till today, some of us never received anything. Yet, we were told, acheni kazi zenyu zote, tuko na Art Fest. Kuje, mi nafanya boda boda by the way.
Okay.
I stopped my job hiyo siku kwa sababu my county has something they want to show out of us. Sisi kama wasanii, we have something that we want to deliver out to the whole world waone. So when I left my boda boda job that day, nikaambia mama watoto, today siko kazi, niko Art Fest.
Okay. All right.
Hiyo ni kazi ingi, nimeenda kufanya kazi huko.
Ni kazi ingine.
So ana expect nitaleta rent, nitaleta chakula, nitafanya kila kitu. Wakati nilifanya show 2 years down the line, I'm still waiting to be paid. 2 years down the line,
That is really, really unfortunate.
I'm still waiting to be paid mpaka leo.
Hiyo swali umeuliza ni mzuri sana. Na there is always a better way of doing things. One of the things we need to do as young people is to raise leaders and to take political positions as young people and pass our agenda. If we pass our agenda, we'll be able to succeed in this industry. There's also a lot of things that needs to be done. We need to get organized. We need to have a very strong body of artists, musicians, other sports, come together, form a coalition, form a group, and be professional. If we are not professionals, politicians will use us. How will they use us? You didn't sign any contract. If you don't sign any contract, you can't sue them. But if we organize ourselves, have an office in Machakos town, have the legal framework, we will be able to sue anybody who doesn't pay artists. Now we cannot go ask for payment because it was just a phone call. Phone call is not a contract. That's why we need seriousness in this industry. It's a big industry. Entertainment industry is a big industry. And that's why I come in. If people of Machakos elect me, I can form these bodies. And as a matter of fact, I'll start working with young people and see what we can do in the meantime. But we need to organize ourselves as young people. We need to be part of the system. We need to be part of the cake that is being shared by the government. And they will take us serious if we become serious. There's something I've been noticing in Machakos. Someone tells you he's a DJ. He doesn't have a contract. The young people need a lot of skills, business skills. But you guys elect people who have never done business. How will they show you the skills of business? I've done business for many years. If you elect me, I'll show you the secret.
Mheshimiwa, kuna mahali umeguza hapo. Kuna mahali umeguza hapo na kidogo ningependa nirudie kwa watu wangu ambao wanatazama hii show. Mheshimiwa amesema sababu ya wasanii kufanya shows mahali na walipi ni kwa sababu mnafanya show with no written agreement.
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 That is contract.
Yes.
Na ukasema there is no way unaweza claim your money kwa mtu fulani mwenye hamkusaini contract.
Contract. Yes.
Sasa mheshimiwa nakuuliza, it is true hawakusign contract.
Yes. Yes.
Lakini kama kuna any evidence kwamba kulikuwa na hii communication ya kazi na they have not been paid, kuna venye wanaweza saidika, kwa sababu mimi kama msanii na pia mimi kama pia young man, I'm still a youth.
Yes. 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 Yes.
Sijafika 35 na nikapita huko.
Yes. Yes.
Mimi nasikia uchungu sana saa kama sasa nifanye show kama hii na nikatae kulipwa na niko na familia, itaniuma sana mheshimiwa.
Yes. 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 Yes.
Tafadhali acha naongea na ama clients wetu. Please, kama hauna pesa ya kulipa wasanii, my friend, usiweke show. Hauna right ya kuweka show kwa sababu hujajipanga, hujajipackage. Ulisema packaging.
Yes.
Don't host any show kama hujajipackage. If you don't have money, my brother, sit and sleep. Ama ulale. Usibakishe show ulete uite wasanii and you're not paying them.
Kweli, kweli. Yes.
Na mimi Ndama nilisema mheshimiwa, as long as I live in Machakos, mimi ni mfano ya wasanii wote na wanabiashara wote.
Yes.
I will stand for the youth. Mimi hakuna mheshimiwa, sikiza hii, hakuna mheshimiwa atapata kura hii ya youth as long as we represent 75% out of 100, 35 and below.